Leo kweli kiazi umenikaangia mke wangu. Laini, hata ukiwa na mapengo na kumung'unya vizuri.
Hivi mume wangu, unafurahia haya maisha tunayoishi kila siku? Tunashindia viazi, tunakunywa maji, tunalala. Sometimes tunakosa hata cha kidogo cha kukuingiza kinywani. Tunalala. Au mwenzangu unafurahia maisha tunayoishi ya kila siku?
Mke wangu, tuna kila sababu ya kuweza kushukuru kwa kidogo hiki ambacho tunakipata, kwani kuna wenzetu wengine wanashindwa kukipata hiki ambacho sisi tunakipata. Wewe mwenyewe ni shuhuda wa vile ambavyo mimi ninavyopambana. Sidhani kama unafikiria kwamba mimi hii hali pia naifurahia. Tunatakiwa kuwa wavumilivu kwa kipindi hiki, mke wangu. Hiki ni kipindi tu kinapita, mke wangu. Kuwa mvumilivu.
Mimi nimeshachoshwa na haya maisha. Tena nimeshachoshwa sana kabisa, nimechoka mimi. Na mimi natamani nionekane kama wanawake wengine wanavyoonekana. Wanapendeza, wanaishi vizuri, wanakula chakula kizuri. Na mimi yale maisha nayatamani. Itafikia kipindi na mimi nitachoka, uvumilivu utanishinda.
Nakuelewa sana mke wangu, lakini tambua kuwa kila jambo na wakati wake. Na pia wewe ndo mwanamke pekee ambaye mimi nakutegemea. Kweli kama unavyoongea, umenipa heshima, naitwa baba. Nina familia, umenipatia familia nzuri. Najivunia kuwa na wewe. Jaribu kuwa mvumilivu, vumilia tu mke wangu. Hiki ni kipindi cha mpito ambacho kinapita. Wakati ukifika mambo yatakaa sawa tu. Lakini naamini kabisa kwamba bado wakati wangu haujafika. Kuwa mvumilivu, narudia kusema mke wangu, usikate tamaa, usinikatie tamaa. Endelea kunivumilia mke wangu. Naamini siku moja tutafurahi wote kwa pamoja. Tutaishi maisha kama jinsi ambavyo wenzetu wanavyoishi. Tutaendesha magari, tutaishi nyumba nzuri mke wangu. Nielewe katika hili tafadhali, nakuomba.
Sawa mume wangu.
Asante.
Wakati mwingine wanakura kwa macho na hamu yangu hainishi. Mimi nataka niandike jina moyoni mwako, lakini nakosa nafasi na raiti kama ungetambua wewe ndiye wa kunipa tiba na mapenzi
Loveness. Rafiki yangu, kama hutojali. Vipi?
Poa.
Ah, sasa zamani. Kama nikupoteze muda wala kidogo tu Loveness. Unajua Loveness ni msichana mzuri sana. Unastahili kupendwa. Na mimi ni simu yangu umetokea kukupenda sana Loveness. Please nakuomba kama hutojali. Nahitaji niwe na wewe Loveness.
Kwa hiyo kunisimamisha kote huko ndio upuuzi unataka kuniambia?
Ah, sio upuuzi Loveness. Ah, hapana. Wewe unaweza kuona upumbavu, lakini mimi kwangu kuna tija kwenye moyo wangu. Please, naomba nielewe.
Sijakupenda.
Kwani mimi nimekosa kitu gani kwako Loveness? Mimi nimekosa kitu gani kwako Loveness?
Yaani kiujumla sikupendi.
Au mimi nina kasoro gani kwenye moyo wako Loveness? Ambako unanichukia kila siku?
Sikupendi wala sikuhitaji. Naomba fursa tangani sije karudia tena.
Mimi najua unanichukia.
mara unaponipotezea muda na uzuri uliopewa mayo we, uliopewa mayo we, wanifanya naumia moyo we, naumia moyo we. Usinifumbe kitamba nikishindwa kulila umbile lako, hata dera mpenzi va nitafurahi nikiwa wako. Mwambieni nampenda napunguze kuringa, mwambieni nampenda napunguze kuringa.
Baba Ibu. Baba Ibu.
Ni kwa nini wewe mwanamke unakuwa msumbufu sana? Manake nini lakini? Hebu niache mimi bwana.
Wewe usingizi gani mpaka saa hizi?
Hebu niache bwana, acha.
Unalaje mpaka saa hizi? Unajua ndani hatuna unga, hatuna sukari, hatuna mkaa, hatuna chochote humu ndani, tuna mtoto tumelala naye humu ndani. Mtu anategemea tutampa kitu gani huyu? Huo ni uzembe huo. Hebu amka bwana. Amka.
Hivi wewe. Hivi una akili gani wewe? Eh? Wewe ukunidharau kiasi hiki? Eh? Wewe mwanamke umeacha, yaani umetokea kunidharau, eh? Umeota mapembe sasa hivi, si ndio? Sasa mimi sitawaliki kama vile unavyofikiria. Mimi ni mtu mzima najitambua. Kwa nini hujifunzi hata kupitia mifano hai? Tazama ndege wa angani, wanakula, hawavuni, hawana hata shamba, lakini wanakula kwa uwezo wa Mungu. Wewe ni nani kwangu? Sasa iko hivi, leo utanitambua mshenzi mkubwa wewe. Naendelea kulia hivyo hivyo, nakwambia utakula machozi yako hayo. Kaa mwenyewe mshenzi wewe. Na hata unitolee machozi yako hayawezi kunishawishi kwa lolote lile, mpuzi wewe. Wa Rubarati
Kama kawaida.
sana damu yangu.
Mambo yanasemaje?
Ah, hivyo hivyo kibishi babu.
Mambo yanaenda.
Kimtindo fulani sio mbaya. Niambie.
Ona kinyonge nyonge sana mwanangu, shida nini?
Ah, wewe acha.
Kata kwanza hii mwanangu, hiyo utoe stress kidogo. Kata kidogo.
Si pombe mshikaji wangu.
Kata kidogo bana wewe.
Hayo mambo naweza wewe mshikaji wangu, mimi siwezaje hizo.
Kata bana wewe, acha changamoto za maisha. Wewe utakuwa na mawazo kibao cha siku utashinda kufanya maamuzi mazuri katika maisha. Hebu inakujenga
Amna.
unakuwa strong.
Ha?
Nakuelekeza mwanangu, wewe fanya utaniambia mwenyewe. Yaani mawazo yako utakuwa yanapotea.
Ah, mshikaji wangu wewe.
Hiyo inakujenga unakuwa strong.
Ah.
Kata tena mzee.
Unakunywaje hii mwanangu mpaka unamaliza?
Wewe kata tena.
Eh?
Piga tena kidogo mzee wa kazi. Mbona wazi zipo nyingi tu. Mimi mle. Lete msaidie. Twende kwenye point mzee. Vipi? Shemeji anasemaje nyumbani huko?
Ah. Wewe acha tu mshikaji wangu. Mimi nina changamoto. Mke wangu ni tatizo moja kubwa sana mshikaji wangu. Yaani mke wangu mimi naye lala naye kitanda kimoja. Eh? Leo amenidhalilisha na kunitusi vibaya mno. Sikuamini.
Yaani imefikia hatua mpaka huko mzee.
Mimi mke wangu mwanangu leo kanitusi, mke wangu kanidhalilisha, mke wangu kanidharau.
Una kosa ulilofanya mzee.
Kosa liko wapi?
Wana binadamu unajua unaweza kuwa umekosea wewe ukajiona wewe uko bora.
Rubarati, wewe unanifahamu mimi nilivyo yani.
Changamoto ndio zilivyo katika maisha. Tuvumilie tu. Sababu hao ndio kina hawa.
Yaani nakwambiaje?
Nao tu hivyo hivyo akili.
Rubarati, wewe bado hauko kwenye ndoa.
Ni kweli mwanangu, ni kweli.
Lakini bora ukosee kujenga hata nyumba. Eh? Usikosee kuoa. Ukikosea kuoa umeshaharibu maisha yako. Mfumo wa maisha umeshaharibu mwanangu.
Ila ninachokijua mimi katika maisha, ruhusu mwanamke akutawale katika maisha yako. Kwenda kudhalilika sana katika jamii tunaishi. Wewe mtoto wa kiume mzee, pambania.
Na ndio hilo ambalo mimi nalipinga, ndio hilo ambalo mimi nalikataa. Mimi siwezi kuishi kifala. Mimi naishi kwenye misimamo yangu. Mwanamke hawezi kunitawala. Naishi kwenye misingi yangu mimi. Hawezi kufanya yani vile anavyotaka yeye mimi niende hivyo hivyo. Ah, hiyo ngumu sana kwangu.
Ila poa mwanangu, ila kikubwa tuishi nao tu. Ndio maisha yenyewe yalivyo.
Basi poa mwanangu.
Kata kidogo. Fanya na stress sana.
Mwanangu mimi nitalewa unajua.
Kata mwanangu. Kata unaelewa wapi mwanangu, huwezi kulewa.
Yaani kwamba hata sasa hivi naona kitamaliza mzee.
Haizee. Changamoto ndio zilivyo mwanangu katika maisha. Tuvumilie tu. Hapo kwa nyumbani familia itaenda vizuri tu.
Eh.
Wanandoa stress zote zinaisha.
Ah.
Aliona kwa moga moga kata chote tu iko kama vipi, mbona fresh? Kisikufanya kikutie stress iko mzee.
Shika mwanangu, sirudi tena.
Rudi tena wapi wewe mwana?
Natosha. Shika babu.
Wenzako wanawake wanasema hivyo hivyo warudi tena na wakataa.
Sasa Mimi acha nikuache mshikaji wangu.
Wewe vipi? Au sio?
Yaani hapa kwanza naona kichwa kabisa kinarukaruka mzee.
Hamna mwanangu, si wazi sana.
Acha nikuache mwanangu.
Wewe utaizoea tu.
Sio kweli babu.
Wewe baridi basi kama mtu mwanangu.
Boa poa poa damu yangu.
Hii umefuata nini hapa? Hivyo wewe kaka, nikwambie mara ngapi ili unielewe? Mbona kwa king'ang'anizi hivyo? Nafsi yangu haihitaji kuwa na wewe na sio ni sababu ya kulazimisha, sikupendi.
Loveness. Nisikize nachoongea Loveness. Mapokeo ya nafsi sio matokeo sahihi ya maamuzi Loveness, bali akili ndio matokeo sahihi ya maamuzi Loveness. Usinichukie kwa taswira ya umbo langu nilionayo Loveness, na rangi mbaya nilionayo Loveness. Please. Na rangi mbaya nilionayo.
Nishike bwana, achana na mimi.
Naomba nielewe Loveness. Mimi nimekosa nini kwenye moyo wako? Nimekosa nini kwenye moyo wako Loveness? Yaani hata huruma hata kidogo tu Loveness. Mimi moyo wangu unaumia Loveness. Mimi ni mwanaume. Na napoongea hivi na maana namaanisha katika moyo wangu Loveness. Please nakuomba. Usinichukie kwa kiasi hiko Loveness. Mimi nakupenda. Napenda Loveness. Please, naomba Loveness.
Mwanangu, mbona umechelewa?
Mama, nimetoka tu hapo kwa shoga yangu.
Unajua kabisa mimi nataka kutoka. Eh? Mwanangu, nashukuru umeshamaliza elimu yako, si ndio? Sasa mimi nataka nikusii kitu kimoja. Mabinti wengi wanakosea sana kwenye usichana wao kuwa na chaguo. Sasa embu chagua maamuzi yako yaliyo sahihi. Unanielewa ninachokiongea? Jitahidi usikosee kuchagua wakati huu wa usichana wako. Ukikosea wakati huu umeharibu mlolongo wako wote wa maisha. Unanielewa? Mimi nimeona mchezo wote pale nje, lakini nyie hamjaniona. Kijana wa watu anakulilia na kukupigia magoti. Kwa hiyo ni kazi kwako kuangalia ni wapi sahihi uelekee. Sawa? Mimi natoka.
Kawo baba.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mume wangu, mbona hivyo mume wangu? Hebu nisamehe mkeo. Najua kabisa kama lile kosa nimeteleza kama mkeo na nimekiri mume wangu kuomba msamaha. Usiwe hivyo mume wangu, nimelitambua kosa langu, naomba nisamehe tu mume wangu.
Sawa.
Unisamehe kweli.
Na hiyo ndo misingi ya kumfanya mwanamke aweze kudumu kwenye ndoa. Hasa pale unapokuwa unafanya makosa na kutambua kosa lako na kwenda kuomba msamaha kwa yule ambaye umemkosea. Hapo sasa unapata kunifungua, na moja kwa moja nikwambie wazo ambalo nilikuwa nalo kwenye akili yangu.
Wazo?
Yes.
Wazo gani?
Mimi naamini utanisupport, utaweza kuniangusha katika hilo. Najua mke wangu tumehangaika kwa muda mwingi sana, Tumeteseka sana. Umevumilia mambo mengi sana mke wangu. Tumehangaika sana. Lakini nimefikia hatua ya kuweza kukushirikisha hili ambalo napenda kukushirikisha sasa.
Wala sijaliondoa shaka kabisa.
Unajua mke wangu, wazo ambalo mimi ninalo, tunatakiwa kukubaliana mimi na wewe. Letu liwe moja. Support yako kwangu.
Mbona kama sijakuelewa mume wangu?
Hivyo hivyo hata sisi pia lazima tuweze kufanya maamuzi katika hili ili maisha yetu yaweze kubadilika. Ibra pekee ndo anaweza akabadilisha maisha yetu sisi. Tunatakiwa kufanya kafara, tumtoe Ibra ili tuweze kumiliki utajiri. Vinginevyo hakuna. Hakuna. Mke wangu,